Inauma sana. Yaani sikutegemea kitu ambacho nimekiona. Maana tulikuwa na kauli mbiu yetu gusa achia twende robo finali. Lakini imetumika kauli mbiu ile ambayo gusa achia twende kwao. Yaani mpira tuliocheza ni gusa achia twende kwao, sio twende robo finali. Kwa sababu hii mpira tuliocheza leo ni mpira ambao tunachezaga. Tutakuwa leo tucheze mpira gusa achia twende robo finali, lakini sio gusa achia twende kwao. Ukiangalia wachezaji hawakucheza kwenye level yao kama Boka, Musonda ametuangusha leo. Na ndio game ambayo leo itakuwa tupate pointi tatu muhimu twende robo finali, lakini hawajafanya vile vitu ambavyo vya ziada, kwa sababu mchezaji ana kitu anaweza kukuonesha dakika 90 ambao umemzoea, lakini kuna kile kitu ambacho cha ndani atakuwa leo akitoe, lakini sijaona. Labda Boka tutasema labda kwa sababu ndo msiba, amefiwa na babake, lakini akuonesha ile level. Kwa inauma, kwa sababu hii ndio ilikuwa mechi yetu na Yanga tegemeo letu sio kuishia hapa. Tutakuwa tufike robo tukachukua tulete ubingwa wa Tanzania, na ndio timu pekee ambayo inategemewa kuleta ubingwa wa Tanzania.
Lakini mpira una matokeo matatu na mojawapo ndo haya ambayo yamewakuta leo.
Mpira una matokeo matatu kweli, na katika hayo matatu sisi mawili tulikuwa hatuna, hilo tulikuwa tunalifahamu. Yaani matokeo ya sare, matokeo ya kufungwa kwetu sisi ilikuwa hakuna. Sasa tulikuwa tunatoka kuja na tokeo hili moja la ushindi wa pointi tatu muhimu, lakini tumeshindwa kutekeleza hilo swala. Na wenzetu kama unavyojua Waarabu wanalala kwa sababu mpira wote dakika, ukiangalia mpira wote wamelala tu, hawana walichokifanya zaidi ya kulala. Umeona? Lakini unakuta kuna wachezaji wana spirit ya kupambana. Wanapambana lakini yani
Pole bwana.
Pole sana bwana. Pole sana brother.
Shetani vipi?
Yaani kocha asipange kikosi. Ni bora mara 10 kikosi apange yule mtu atoka KMC yule yani.
Tunagusa achia twende tukawapige. Tunagusa achia twende kwao. Mwisho hiyo.
Umeona? Bora yule jamaa achie kikosi. Kwa sababu yule weza kuwa
Jamani mwana Yanga tunamsikia huyu kocha hafai.
nani kitambulisho chake ni kidogo lakini akili yake iko juu, umeona?
Au nyewe hamsikii?
Kwa sababu mimi leo kwanza hii mechi ndio yani leo ndio imenithibitishia kwamba kocha is low high quality.
Kocha is nini?
Low high quality.
Low high quality.
Low quality.
Da. Du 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 Kasongo.
Umeona? Low quality. Brother, sikiliza bwana. Tunatofautiana akili sawa? Tunatofautiana akili, umeona?
Yeah.
Mimi kwa akili yangu na nilichokiona kwa mechi hizi za michuano, kocha bado uwezo wake ni mdogo sana.
Oh la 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 la. Mwa, mwa, mwa.
Kicho tu nani kwanza nahisi hata wachezaji kuna kitu kinafanya wacheze chini ya kiwango, unaona?
Kiseme.
Kwa sababu kwanza kocha kaanza kwanza kufanya kosa kubwa la kupanga kikosi, kwa sababu mimi nilitegemea kikosi kitaanza kwa kasi kutokana na uhitaji wa mechi, umeona? Lakini matokeo yake
Nenda nyumbani ukalale.
unajua, oh, sikiza basi, kelele basi, kama vipi, subiria basi kesho basi.
Sawa sawa.
Kwa umesikia? Sogea basi hivi kwanza. Sio tushafunga goli 5 kwa
Endelea. Umesema kwamba kocha amekosea kwenye kikosi chake. Unafikiri ni wachezaji gani ambao wangeanza pengine mambo ingekuwa tofauti na vile ambavyo hao walioanza?
Yaani olo ni olo. Mimi ninavyojua ile namba alikuwa anacheza leo Musonda atakiwa acheze Pacome. Sawa? Yaani ndio tulivyotegemea kwamba ni lazima tutumie force attacking for this game. Sawa?
Sawa. Pamoja na hayo, Pacome ameingia katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili manake ni dakika 45. Kinatosha kabisa kwa mchezaji mzuri kuweza kufanya chochote kitu. Je, baada ya Pacome kuingia na kutoka Musonda, uliona mabadiliko yapi ambayo pengine angeanza mapema ingeweza kusaidia hiyo timu kupata ushindi?
Kwanza kitu kimoja ujue, kuna nafasi kubwa sana wachezaji wenye power waliozoeana wakianza kwa pamoja kuliko mchezaji mwenye power anakuja kwanza na wachezaji wenye power ambao walishaanza washachoka, anabaki anahangaika, hata kazi yake unaweza usione. Kwa hiyo kama wangeanza kwa pamoja, na hakika mechi tungeshinda.
Kwa hiyo maana yake unasema kwamba pamoja na Pacome kuingia, lakini walitakiwa waanze pamoja ndio ingefanya vizuri zaidi.
Yes, siku zote wanasema ile squad ambayo huwa ishajitengeneza huwa inafanya kazi kwa pamoja. Sawa, mimi na nguvu, wewe una nguvu. Huyu kachelewa kuja kanikuta mimi nimechoka. Kwa hiyo atafanyaje kazi peke yake? Umeona? Kocha atakaanze mfumo kama unavyotakiwa. Pacome acheze, Azizi aanze, sawa? Na angalie Mudathir, umeona acheze. Lakini unaanzaje kumweka Pacome nje? Unataka nini? Ni mfumo gani ambao tumeuona leo? Hata wewe hujashangaa kuona kikosi cha kwanza cha Yanga. Umeona Musonda ambaye ana mechi karibu 5 hajaanza. Hujashangaa?
Na mchezaji ambaye amecheza kiwango cha chini kidogo kwenye mchezo huu leo?
Azizi.
Okay. Na mchezaji ambaye amecheza kiwango cha juu zaidi ni nani?
Alicheza kiwango cha juu Kibwana kwa Kweli yule mtoto bwana, mimi namwombea kwa Mungu azidi kumpa uhai. Kama wachezaji wote wangecheza kama Kibwana, naamini yani leo hapa tumeshinda hata goli 4. Kibwana ukimwangalia alikuwa anapanda anashuka, wale Waarabu mpaka wakawa wanabadilishana namba kwa sababu ya Kibwana. Unaona, hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukiona kwa wachezaji wote, umeona, lakini imekuwa sivyo. Unaona,
Na kwa safu ya timu nzima, mbele, nyuma pamoja na katikati pale, unadhani ni safu gani ambayo inatakiwa itengeneze, iwekewe marekebisho makubwa zaidi, imelegea?
Yanga bana ishatengenezwa, ila kocha ndio anaiharibu. Unapobadilisha mfumo katikati ya michuano, ina maana tayari unafanya wachezaji wafili kwamba sasa hapa mfumo si tunaanza. Inatakiwa mfumo ulioanza nao huo huo ndio uendeleze. Unaona? Leo katubadilishia mfumo, tushazoea Pacome anaanza ili kupushi mashambulizi. Ina maana mpaka kufikia kipindi cha pili dakika 70 kama kikosi kingeanza kama kinavyotakiwa, huyu Mwarabu angekuwa kashachoka. Yaani kama
Basi umejipangaje na ligi kuu sasa? Mmeshindwa mashindano ya mabingwa, lakini ligi kuu inakuja.
kwa sasa mwangu sina cha kuongea kabisa kwa sababu asante sana.
Basi tunashukuru, pole na.
Wapinzani wako Simba wanacheza kesho, nini cha kusema cha kumalizia?
Mimi kwanza sijui anacheza na nani. Kwa hiyo mimi Simba sifahamu. Watapocheza watajua wenyewe kama watashinda, sijui anachezea wapi, sijui anacheza na nani. Kwa hiyo mimi nawatakia tu kama wanaocheza kesho ashinde yoyote. Umeona?
Okay, asante sana.
Okay.
Change karata.
Jinsi mpo kwenye mashindano makubwa tofauti na wao.
Sawa sawa, kuwa na mashindano makubwa sio sisi tu, hata wao. Maana hata hapo walipo wao sisi tushafika fainali. Yani hivyo. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi nyumbani tutafakari wapi tumejiangukia. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri mwaka kesho inshallah.
Umesema nyumbani pagumu, unamwogopa nani ama kuna nini, hali gani umeweka huko?
Yaani kule kuna mashabiki, nadhani leo ni kulala mapema tu nyumbani, kwa sababu mwaka juzi tulicheza shirikisho mwaka juzi, nadhani tuliishia fainali. Mwaka jana alhamdulillah tukaja tukacheza fainali tukaishia robo. Mwaka huu ilibidi tujitahidi kidogo tuvuke kama ilivyokuwa kawaida yetu, lakini mwaka huu tena ndio hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika, lakini inauma.
Umeona sasa kwamba hali huko ngumu, pagumu huko.
Hali ngumu. Sawa, pagumu, sawa pagumu, lakini hakuna ugumu wa kivile. Ndio maana tukaambia wachezaji lazima watu wajue kitu hiki kimoja kwamba kuna wao, lakini kuna sisi. Inatakiwa wajitume kwa sababu yetu sisi mashabiki, kwa sababu kitu kimoja, umeona sisi tunatoka tunarudi nyumbani, maana timu inatakiwa ipate, maana wenyewe wanaweza kuwa wanalalamika bana mhudhurii uwanjani. Sasa sisi tunahudhuria,